So kama mnavyojua tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, na nataka nikwambie kitu kimoja tu, wewe mwanamke ambaye uko hapo unanisikiliza. Wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu wa muhimu sana, wewe ni mtu uliyebeba maono ya watu wengi, wewe ni mtu uliyebeba taifa, wewe ni mtu uliyebeba nchi, wewe ni mtu uliyembeba mtu, uliyembeba kiongozi. Usijikatie tamaa, usife moyo, usijidharau. Sikia nikwambie, Mungu alituweka sisi kuwa wasaidizi kwa sababu alijua. Na ndio maana ukisoma vizuri vitabu vya Mungu anasema ishini na hao wake zenu kwa akili. Mungu alijua kwamba sisi ametupa akili kubwa sana. Lakini ni swala la wewe kuitumia hiyo akili yako. Sio tu akili, Mungu ametupa nguvu ya ushawishi. Wanawake tuna ushawishi mkubwa sana. Na ndio maana kwenye bustani ya Eden, Adam na Hawa, unaona jinsi gani Hawa alivyoweza kumconvince au kumshawishi Adam mpaka kwenda kula lile tunda. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo Mungu amekupa, huo uwezo ambao Mungu ameinvest kwako wewe mama, utumie katika kukuongezea kipato, utumie katika kutengeneza kizazi kilicho bora, utumie katika maendeleo ya mtu mmoja, nchi, taifa na dunia. Usijidharau, usijichukulie kawaida. Wewe ni wa thamani. Mungu ameweka vitu vingi sana kwako. Kwa hiyo tumia uwezo ulio nao katika kuzalisha. Tumia uwezo ulio nao katika kuleta maendeleo kwako, kwa jamii na kwa familia yako.